And mami, nilikuwa mwana mpotevu, nimeharibu sana nyumbani, nilikosa utulivu wa nafsi, akili moyoni.
Haya maisha itabadilika.
Leo naonekana kavu, nimekosa thamani mtaani, namrudia Manani, siutaki tena ushetani. Jamii
Assalamu alaikum wenzetu ambao nyote mmejiunga na sisi hapa, kipindi cha pili katika mfululizo wa vipindi vyetu tunavyoita NdongaTalk, vipindi ambavyo mahususi kabisa lengo ni kuzungumzia kuhusu kiadhia au tuseme tatizo, kwa tuliita hivyo, tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya kwetu Zanzibar, Unguja na Pemba. Tunazungumzia kwa lengo moja. Lengo kubwa ni kuisaidia jamii yetu katika kupambana na janga hili. Tunajua kwamba karibuni kila familia, zamani ilikuwa familia za mijini tu, saa hizi mpaka familia za vijijini unakuta kwamba kuna wanafamilia ama mtoto ama mjukuu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, lakini takribani sote tunaguswa na suala hili. Kuna ndugu zetu ambao wamo katika kadhia hii na NdongaTalk inawakusanya hapa watu ambao wenyewe wana uzoefu wa kutosha katika jambo lenyewe. Tunaposema ni wataalamu ni kwa sababu wameaishi maisha haya, Mwenyezi Mungu amewasaidia na wametia nia kutoka katika janga hili na kuwasaidia wenzao ambao wako kuwavuta katika kuja katika eneo salama, safe zone unavyoita. Kwa hivyo wiki iliyopita tulianza kile kipindi cha mwanzo kabisa, na kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu ile dhana ya uteja. Neno tulisema kwamba neno mteja, hasa kusema kweli, mi binafsi nalipiga vita, naliona kwamba linaanza kumnyang'anya binadamu ubinadamu wake kwa kumbadilisha kutoka katika hadhi fulani katika hadhi nyingine ambayo si hadhi kwa hakika, lakini ndiyo social construction tunavyosema hiyo. Jamii imeamua kuwapa jina hilo na jina hilo limekuwa limeselelea, ambalo kwa kiasi fulani ninavyoona mimi linawadhalilisha zaidi na haliwasaidii. Tukasema kwamba neno zuri hasa mahususi la kutumia ni mraibu, mtu ambaye anatumia ni mraibu wa madawa ya kulevya, maanake uraibu kwa aina nyingi sana kabisa. Kwa hivyo tulianza kuzungumzia nani mraibu na vipi wanaingia katika anaingia katika uraibu. Tukapata hapo ufafanuzi kutoka kwa wenzetu, na leo tunaingia katika kipindi cha pili ambapo suala kubwa sana leo tunajiuliza kwamba je, baada ya kumjua mraibu ni nani, vipi anaingia katika uraibu, vipi mtu anaweza kutoka kwenye uraibu wa madawa ya kulevya? Vipi mtu anaweza kujinasua katika mtando? Pale tulisema wiki iliyopita hapo kwamba ni mtando mduara wa papo kwa papo ambao mtu anakuwa na nasa, wakati mwingine anadhani kwamba hakuna mlango wa kupitia, lakini naam, mlango upo au milango ipo, na tuna mashuhuda hapa ambao wameingia na wametoka katika janga hilo, wameuona mlango wakapita. Kwa hivyo ndugu zangu hapa, Mwalimu Kay Jam, Suleiman Hakimu, Hatibu, Musa, Nadia, Beta ambao amepanda juu hapa na wengine ambao wapo chini. Hii ndio itakuwa ndio mada yetu ya leo, na moja kwa moja nitampeleka kwako Nadia, labda kama utakuwa una swali la utangulizi au jambo la utangulizi kabla, ili tuweze kufungua kipindi chetu rasmi. Nadia, tafadhali.
Asante sana, nashukuru Mohamed kwa utambulisho wa mada yetu ya leo. Nimemwona Sulemani hapa, Suleiman Mauly, kama unatusikia, mimi ningependa sana wewe leo ukatufungulia kipindi samahani, kwa experience yako uliyopitia, manake wewe ni miongoni mwa vijana ambao tunasema ni wa kupigiwa mfano na mwenye ujuzi wa kutosha katika masuala haya tunayoongelea, ni katika wale wapambanaji au wapiganaji wa vita hii. Kwa hiyo kama mtaniruhusu, ningependa basi Suleiman leo tufungulie kipindi. Asante sana Mohamed.
Hivi nimetoka. Tafadhali Suleiman, karibu ndugu yangu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu, karibu sana kabisa.
Asante sana kakaangu Muhammad Hassan na dada yangu Binadia kwa kuanzisha hichi kipindi, na Junaid alishare link na mimi nikaona nijiunge kwa sababu hii mada imenigusa kwa njia moja au nyingine. Pia nawashukuru kwa kunipa nafasi hii nifungue hichi kipindi kama mlivyoongea, mlivyozungumza kwamba mada ya leo ni vipi tunaweza tukatoka. Kiufupi, mimi binafsi nimetumia madawa muda mrefu Nilianza nikiwa na miaka, nitaongea kwa ufupi, nilianza na miaka 13, 14 kuonjaonja bangi na madawa mengine. Baadaye nikaingia mpaka kwenye madawa aina ya heroin, nikatumia muda wa miaka 9 na nilihangaika sana kuacha. Mwishowe Mwenyezi Mungu akanisaidia, ni kipindi hicho Zanzibar kulikuwa hamna chochote, nikapata nafasi nikaenda Kenya rehabilitation. Kuna rehab moja inaitwa MEWA, Muslim Education and Welfare Association. Kwa kule ndo nikaweza kuachana na madawa ya kulevya. 2006 nimeacha na mpaka hii leo alhamdulillah niko safi, situmii madawa aina yoyote, hata sigara pia nimeacha, na miaka karibia 16 ya usafi. Kwa hiyo ndo hivyo kiufupi, na mada ya leo ndo hiyo, vipi tunaweza kujitoa au kuchangia njia labda za kuweza kujinasua na janga hili la kulevya. Kwa upande wangu mi nimeenda rehab, nimeenda kwenye kituo na kule nikatrainiwa. Kwa hiyo nafikiria kwa upande wangu ni vitu viwili, mwenyewe binafsi kuwa tayari na kupata huduma iliyo sahihi. Kwa hayo machache tu naona nimeshafungua gumzo. Ningependa na mimi kusikiliza na kurejesha kwako Binadia na Bwana Mohamed ili tuendelee na huu mjadala. Sitotaka kuzungumza sana, nyuma wengine nafasi.
Wallahi akhi, nakushukuru sana ndugu yangu Suleimani kwamba umetupa mukhtasari au tuseme baraka za kuanzia kufungua mazungumzo yetu, na naheshimu pia kauli yako kwamba hutaki kuendelea zaidi, lakini neno moja tunaomba uniridhie nikuulize kwamba kwa sababu umesema kwamba kuna mambo mawili ambayo yanaweza kumsaidia mtu kutoka. Moja, nia yako mwenyewe, na pili...
Pili, huduma iliyo sahihi.
Hasa swali langu kwako wewe ni kwamba hii yako wewe mwenyewe, dhamira yako mwenyewe, wapi unaigundua dhamira ya kutoka? Kwa sababu mara ya mwisho tumezungumza hapa, tulipozungumza na wenzetu hawa ambao wapo hapa, walitueleza namna gani mtu anakuwa ametandwa, akili yake imefunikwa gubi gubi. Mmoja akasema mfano wa cage, kwa maana ya kuwa kama mtu katika kizimba, na mwingine akasema ni mtanziko ambao mtu ni papo kwa papo baina ya kuzunguka kujipa raha na kujipunguzia maumivu, raha na maumivu, raha na maumivu, ndio inakuwa ndio sakali mtu ambayo anayo hiyo.
Hapa na.
Vipi dhamira unaigundua?
Unajua, lazima tukubali kwanza, kuna watu wanatofautiana, eh? Na sio kila anayetumia madawa ya kulevya anataka kuacha, au sio kila anayetumia madawa ya kulevya yupo katika tatizo. Kuna ambao wanatumia madawa ya kulevya na maisha yao yanaendelea vizuri na wala hawajafikiria swala la kuacha. Hiyo lazima tukubali kwamba watu wote hatufanani, lakini vile vile kuna watu ambao wapo katika ile hali ambayo taka na madawa ya kulevya washagonga mwamba, Kiswahili hiki ambacho kinatumika na lakini jua kwamba washagonga mwamba, hawajafikiria kuacha, wao wanaona maisha yao ndo vile vile yataendelea. Lakini kuna wale ambao wameingia kwenye madawa ya kulevya na wanataka kuacha, lakini hawana njia. Mi nitaongelea zaidi, nitaongelea kwa mimi nafsi yangu, kwa sababu mimi mwaka wa mwanzo nilioingia katika madawa ya kulevya nilijua tayari nimeshaingia katika tatizo, kwa sababu nilikuwa ni kijana mdogo na miaka 13, lakini heroin nilianza kuifuta na miaka 17. Kwa hiyo mi mwenyewe tayari nilikuwa ninataka kutoka, lakini kutaka kutoka kule nilikuwa sijajua namna gani nitaweza kutoka. Kwa hiyo nahisi kwamba sio si, hai, ni mtu mwenyewe inategemea zaidi jinsi gani anaweza ni utambuzi wa nafsi, yaani mtu mwenyewe like, apate mwamko kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anakujalia unapata mwamko, kwa hiyo inakuwa ni njia ni mi kwangu mimi mwenyewe naweza kusema nilipata mwamko. Sasa wengine siwezi nikajua wanaweza kutambua vipi nia zao, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumlazimisha mtu. Anaweza akawa mwenyewe kwamba anajua ana tatizo, lakini asiwe tayari kuacha.
Naam, naam, asante, asante sana Suleiman, asante, nakushukuru sana.
Sorry, sorry.
Aya na ya soli oya chichiman. I say stop with ganja sita man. Nakacha pombe narudi kwa manan. Hivyo vishombe sitaki vya shetani.
Hatujazamisha boti kwa uzembe wa mtu mmoja.
Shinda tushaimaliza hoja. Uchumi wa nchi haushushwi na mmoja, akiwa mteja mmoja sio tatizo la moja. Dawa za kulevya zina hatari tena zaidi ya moja, mbali na magonjwa, kifo moja kwa moja. Jela mimi dampo mimi silijui hata moja, haikuwa yangu ndoto kwa junki siku moja.
Haya maisha tutabadilika,
Elimu ya dawa sikuipata, leo naifanya moja. Naomba jamii jue hakuchagua hata moja, tulitumia tusivyovijua kama vitatumbua siku moja. Hii vita tutaiweza endapo tukiwa na moja. Watoto wetu tuwalee kama familia moja, watumiaji tusionyenyapae, sote baba moja.
tutabadilika, tutabadilika.
Anayetuzia sumu apigwe mawe, panga moja kwa moja.
Unatakaje maisha ya mtu?
Haya, tuje sasa kwa wenzetu wengine hapa, na nitaanza na wewe Hakim. Hakim, umemsikia Suleiman akizungumzia njia mbili ambazo huwa kuamua watu katika mkwamo huu wa matumizi ya madawa ya kulevya: dhamira ya ndani kwa maana ya nia ya nafsi, na pili msaada ambao uko nje yake, tuseme ndo hayo mazingira ambayo yako nje yake.
Ndio,
Hebu tupe uzoefu wa safari yako wewe binafsi katika kujikwamua katika mkwamo huu, ulikwamukaje?
ndio, ndio. Asante sana. Kama alivyotangulia kusema kaka Sulemani hapo kwamba huu ugonjwa muda mwingine sio kila mtu anachukulia kama ni ugonjwa, wengine bado wanachukulia kama starehe, kwa sababu bado kuna stage wanakuwa hawajaifikia, kwa sababu muda mwingine mtu unaenda, kuna kitu kinakupelekea mpaka hapa sasa unasema da, sasa hapa ni mwisho. Ukicheki wewe unatafuta kwa nguvu kubwa, unaenda race kubwa, lakini pesa unapata nyingi kiasi kwamba kusema uipigie hesabu hela unayotumia inaweza ikachukua yani ni pato tu la kutosha kwa mwezi ambalo mtu unaweza ukaingiza. Muda mwingine akili nayo inarudi, unaona ah, natumia hii alafu unaona kabisa hakuna chochote unachokifanya. Ukicheki kama hivyo, unakuwa na familia, familia yako unashindwa kuishi nayo vizuri, watoto hujua wanaishi vipi, unajiangalia tu wewe mwenyewe peke yako kama mtu binadamu, akili sometimes inakuwa inarudi. Kwa hiyo ukiuchanganya na watu wengine kama hivyo, masuala ya maumivu, muda mwingine kukosa kitu alafu anakwenda kujikuta anafanya tukio, alafu akishafanya tukio anajikuta yeye limemuingiza katika matatizo. Kwa hiyo kila mtu na inategemea zile changamoto anazokutana nazo na yeye mwenyewe kuwa tayari kuweza kuacha. Sasa mimi kwa upande wangu nilianza na bangi muda mrefu tu tangu nikiwa na sababu 2001, 2002 hivi tunaenda 2001, 2002, 2003 ndo tumeanza hapo ni masuala ya bangi kama miezi miaka mitatu minne baadaye ndo nikaingia kwenye heroin. Kwa nilivyoingia kwenye heroin, nashukuru Mungu mimi sikukaa sana kama wenzangu wengine, kwa sababu nilitumia kwa muda kama miaka 3 minne tu, na sikufikia stage ile ya kuweza kufikia kama walizofikia wengine, kama za kuweza kwenda kuokota sijui makopo na vitu vingine, hapana. Nashukuru Mungu niliweza kufanikiwa kuchomoka. Sasa ile hali ya kuweza kujitafuta, na mimi sijakaa soba wala sijaenda kunywa methadone. Mimi mtaani tu nimepiga ndonga, nimekula nini banana zangu nne, nikastahimili maumivu. Baada ya nne nikitulia, nagonga banana nne zingine, nastahimili maumivu, fegi nyingi dawa vile vile. Kwa hiyo nikajikuta nimetoka katika hiyo hali baada ya kuwa na dhamira ya dhati kuanza kufikiria yale maumivu ambayo napata, alafu naenda rest natafuta, alafu mtu mzima sina kitu chochote. Kwa hiyo kidogo hiyo hali ikanipelekea mimi kuweza kuacha. Sasa ukija kwa ujumla wake, ili mtu aweze...
Kidogo kidogo kabla hujasonga mbele, umetumia msamiati ambao ndio msamiati wa kipindi hiki wa gumzo ndio NdongaTalk.
Naam. Eh, eh,
Umesema ninapiga ndonga. Naomba ufafanue msamiati huu kwa sababu pengine ambao wanashiriki leo mazungumzo hapo hawakushiriki mazungumzo yaliyopita, hawakufahamu maana ya ndonga ni nini.
eh,
Nini unaposema unapiga ndonga?
ah, Asante. Kupiga ndonga ni ile hali ya kuweza sasa kusema bwana, hapa na nimekuwa tayari nastahimilia haya maumivu, kwa sababu unga maumivu ya madawa yanauma. Kwa hiyo yale madawa ukisema usiyatumie, ukae kwa muda wa siku 3 au masaa 72, kuna maumivu ambayo yao unayapata. Sasa hayo maumivu ukiweza kusema unakaa sasa unaweza kuyavumilia mwenyewe tu, na sometimes kama hivyo ukapata msaada wa tramadol na vidonge vingine, basi unaweza ukakaa Yani ukaishi zile siku 3 ukasikilizia maumivu, baada ya maumivu pale na vile vile ukaweza kupata nafuu, ule mwili ukaweza kurudi kidogo, ukaweza kugain maumivu kidogo yakawa yamepungua, kwa hiyo ukaweza kujicontrol, kuanza kucheza sana masuala mengine ya hisia, kuacha kutamani tena na nini na vitu vingine. Kwa hiyo ndonga ni ile hali ya kuweza kujikubali, kuweza sasa hapa naamua nisikilizie maumivu ili niweze kupata unafuu.
Au ndo resilience hiyo.
Yes, yes, yes.
Asante. Haya, songa mbele sasa, endelea. Mhm.
Mm. Sasa ukija kwa ujumla wake, kuacha madawa kunategemea na kila mtu namna alivyoyavuta. Mwingine ametumia muda mrefu sana, mwingine ametumia muda mrefu sana, miaka 10, 15, 20, mwingine zaidi ya miaka 30, mwingine miaka 3.
Nakera. Mwalimu, mwalimu.
Kwa hiyo uachaji wake unategemea na kwanza mtu mwenyewe jinsi alivyomuathiri yale madawa na alivyotumia na hata ile dhamira yake sasa binafsi, kwa sababu inategemea kuna kitu gani yeye kimemkuta mpaka anaamua sasa nada hapa mimi nishafika basi nada kwa hili tena hapa nilipofikia, kwa sababu kila mtumiaji ana historia yake. Kuna sehemu ambayo madawa yalimfikisha hapo, akasema da, hapa inatosha. Kila mtumiaji anayo hiyo sehemu ambayo ndio inaitwa kuhit bottom ama kugonga mwamba. Kwa hiyo inategemea sasa na yule mtu yeye mwenyewe ule utayari wake na watu gani ambao wapo nao kwa wakati ule, anaona mfano wote ambao uko hai, labda kuna wenzake wameenda, wametoka, wamerudi. Je, vipi kule kuna huduma yote ambayo anaweza akapata msaada? Lakini kwa yule mtu ambaye bado yuko deep huko interior ndani, hakuna si huduma za soba, hakuna alafu naunga nako anaupata mtu kama huyu kutoka inakuwa mazingira magumu. Lakini kwa huyu ambaye yupo katika mazingira ambayo kidogo kuna jamii nyingine ambazo zimeonyesha mabadiliko kama hivyo, na vituo vipo, vituo vya soba tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mmoja inampelekea yeye kuweza kuacha, na kama inapatikanika elimu sahihi ya kuweza kuwafanyia hawa counseling na kuweza kuongea nao.
Asante, umezungumza nukta muhimu ya counseling kwa maana ya ushauri nasaha. Tutakuja hiyo bila shaka, ambapo nadhani kwamba itakuwa ni sehemu muhimu sana pia mazungumzo yetu ya leo.
Eh.
Mwalimu, uliasha maiki yako, ulikuwa unataka kusema mwanzo wewe au nimkaribishe Juneid kwanza?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, tuanze na wewe, na kwako wewe pia ninachotaka ni hadithi yako binafsi. Uliingiaje kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na ulikuwa unatumia madawa ya aina gani? Halafu baada ya hapo ulitokaje, ili tuweze kuona kwamba namna gani mtu anaweza kutoka kwenye mtando huu.
Mm. Eh, yani umetumia neno la bichi lo mtando la baharini. Nilipoingia bwana, ni safari refu na sijui niliingia vipi. Kwanza sijui nilikuwa maarufu na vile vitu nilikuwa niko navyo nilivikuta kwenye mazingira yangu ya umaarufu, yani nilivikuta yani kwenye mziki, kwa sababu siku zote nilikuwa tunaongea yani kwenye mziki kuna vitu vingi. Unakumbuka juzi katika kitu tulifanya interview moja, nikakwambia kwenye mziki unakutana na vitu vingi, wigo, watu wapya, umaarufu, ndio vikanifanya niingie kwenye hayo mambo. Sikulazimishwa, yani sikulazimishwa, sikukamatwa mkono, ila niliingia tu, ila kutoka ilikuwa ngumu. Soba nimekaa kama mara sita hivi, mara tano, sijui mara 10, lakini mie uchochoro wangu niliupata kwa methadone na sober house, kwa sababu methadone ni wanajua viongozi wangu kama Sele, Juneid, Hakim, hiyo ni more than drugs, yani ni zaidi ya madawa. Unatoka, lakini hiyo methadone inakuwa kwenye kutoka inakuwa na nguvu zaidi ya heroin. Unaweza ukarudi kule kule kwenye madawa. Sema mimi baada ya kutoka kwenye methadone nikarudi zangu soba, nilikuwepo hapo kwa Juneid, nimekaa siku kadhaa, sikukaa siku nyingi, nikaa kama miezi 3 kwa sababu sober house nani kwenye methadone nimekaa miaka 3 kama na miezi 2 hivi, lakini sober house nimekaa wiki 3 tu. Wiki 3 nilikuwa nakwenda narudi nakwenda narudi, ila kujitoa ni kwenye uraibu. Kwanza uwe na maamuzi yako wewe binafsi kwamba umechoka na kile kitu unachokifanya. Kuna kitu alikiongea nani kiongozi wangu hapo nani Seleman Maulid alisema kuna watu kwenye madawa hayawashughulishi, yani wamo na wanatumia na wanafanya mambo yao. Na mimi katika watu ambao nilijiektia kama hivyo, kwa sababu nilikuwa napata hela, nilikuwa napata vitu vingi, nilizani yale madawa kwamba ni saizi yangu, lakini ilikuwa kuna neno letu moja mbali ya ndonga, kuna kitu kinaitwa buti kubwa. Dawa ni buti kubwa, Yaani unavaa buti ambayo sio saizi yako. Dawa ni kitu ambacho heroin, mandrax, pombe nini, yaani ni vitu ambavyo kwanza ukivitumia ujue vitakupeleka ovyo tu, labda uwe Bill Gates, uwe Putin, sijui nani, ndo ukiwa unatumia dawa haziwezi kukupoteza. Lakini kwa mtu wa kawaida ninavyojua mimi kwenye mazingira yetu kama sisi ya Kiafrika, dawa bwana, ukitumia tu ujue lazima itakupeleka ovyo. Na kuacha hapo Mohamed.
Asante, asante, umeniacha hapo, lakini sitaki uniache, nitaka urudi kidogo, kwa sababu umesema kwamba wewe uliacha kupitia hiyo methadone, eh?
Eh, methadone na soba vile vile vitu vyote nimechanganya.
Na sober house na haya, umechanganya, maanake umechanganya katika kuingia na umechanganya katika kutoka.
Mhm.
Maanake nakusudia kusema kwamba hata tulipozungumza mazungumzo ya awali mimi nawe uliwahi kuniambia kwamba wewe katika matumizi yako ya madawa ulikuwa unatumia kitu tunaita cocktail, mchanganyiko, au sio?
Eh, ah, cocktail, unajua cocktail katika unywaji wa madawa, unajua tunaita cocktail iko vipi? Yaani ni tumia ganja, yani bange, sigara na heroin au cocaine, yani unachanganya, unavuta kama sigara vile. Na kwenye programu siku zote, kwenye programu za kutumia dawa ya menta ya ile methadone ambayo ukitumia cocktail hustahili utumie methadone kama umewahi kutumia cocktail, kwa sababu methadone anatumia mtu wa injection sindano overage ambaye katumia 50, 60 ndo anastahili atumie methadone. Gay na mwanamke, ushanifahamu hapo Mohamed?
Naam, shakufahamu, nafahamu vizuri, nafahamu vizuri. Naam, naam.
Eh, sasa hivyo hiyo ndo mtu ambaye anastahili atumie methadone. Na sasa hivi ukiangalia kwenye methadone kuna mtu ana miaka umri wake miaka 19 na methadone, wakati ile methadone ni more than drugs. Ndio maana mimi nilipokuambia nimetumia methadone nikenda kumalizia sober house. Baada ya kutumia ile methadone sikumaliza yote, yani ile kipimo chao wanavyotaka, kwa sababu mimi methadone, kuna watu ni walevi wa methadone, kwanza ujue yani ile method wanakuwa ni utegemezi.
Naam, naam. Ye,
Ndio maana nakwambia mimi niliamua katika kama mada yetu na namna ya kujitoa kwenye uraibu, mimi niliamua kutoka kwenye uraibu wa madawa yote, yani heroin.
naam, naam. Sawa sawa.
Kuna kitu natumia siwezi kusema hapa kwenye hadhira, nakijua mimi mwenyewe na wewe usijui ushae kunishtukia, lakini sio madawa. Lakini methadone ni more than drugs kwa sababu ina nguvu na ilinipotezea kazi. Juneid kiongozi wangu anajua, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi nikaambiwa, bwana, hapa haufai tena kufanya kazi, kwa sababu nilikuwa nikitumia methadone nakuwa high speed kwenye kichwa changu, yani nakuwa niko stimulation more than drugs kuliko nilivyotumia unga. Wakati nilipokuwa natumia unga nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mtumwa wa kutafuta pesa, lakini nilipokuwa natumia methadone nilikuwa nikawa lazy, siwezi kutafuta pesa, ila ile stimu yangu ilikuwa inanifanya kwanza na uwezo wa kulala masaa 18. Na, najua Mohamed, labda ukipanda ndege ndio unaweza ukalala masaa hayo, ukishuka ushuka ndege wewe ushuke hapa uende hapa, lakini mimi nilikuwa naweza kulala masaa hayo masaa 3 au 4, na kwa naenda kupata ile huduma ya methadone. Ndio maana kwambia methadone ni more than drugs. Ndio maana nilipoacha methadone nikakimbilia wapi? Sober house. Sober house mimi ndio ikanifanya niwe clean, niwe safi na nashukuru mpaka leo hapa niko hapa. Lakini katika kujitoa kwenye uraibu siku zote ni maamuzi ya mtu. Kitu cha mwisho ni maamuzi yako wewe mwenyewe ambaye ile janga limekukuta. Umeamua sasa hivi mimi sitaki chochote, nataka ninywe Fanta, ninywe togwa. Togwa siku hizi hakuna, ninywe juisi eh, unaishi vizuri. Hapo nimemaliza Mohamed.
Haya, nashukuru sana, asante. Bila shaka tutakupa tena baadaye kidogo.
Ila inshallah tutabadilika.
Napambana na life na relax, mengi ya nyuma yazidisha stress. I don't wanna fight for jealous, nakazana na fight back my life.
Siko peke yangu hapa kwa kuuliza maswali na kutoa michango, lakini kwa Nadia ambaye ulianza kutufungulia kumuuliza kumwomba Suleiman atulie fatha leo na Khatibu, naam, kauli yako.
Naam, assalamu alaikum.
Ah, alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Kwa kweli nilikuwa nimelewa hapa nasikiliza. Kuna mambo mengi ambayo nimekuwa nikijifunza hapa katika kuingia na kuacha, lakini kuna swali ambalo lilikuwa linakwenda kichwani mwangu. Nilikuwa najiuliza hivi ni ipi nafasi ya jamii pia eh, zimetajwa sababu nyingi hapa ambazo zaidi ni sababu binafsi zikiwemo zikiongozwa na dhamira, zikiongozwa na ushujaa wa kuona nimeathirika vipi, nitumie njia ipi. Lakini ipi nafasi ya jamii pia nilikuwa najiuliza. Je, jamii ina nafasi kumsaidia mwathirika wa madawa kuacha?
Asante kwa swali lako Khatibu. Nadhani tumkabidhi Bwana Juneid hapa swala hili atupe majibu yake. Juneid, karibu tafadhali ndugu yangu.
Ah, asante sana, salamu alaikum. Mimi naitwa Juneid na mada nafikiria ni vipi mtu anaweza kuacha madawa ya kulevya, lakini mimi kidogo ningerudi pale nyuma kidogo, ama tulipoacha ile juzi tukasema kuhusu ugonjwa. Uteja ni ugonjwa. Kwa hiyo tukisema kwanza uteja ni ugonjwa, na kuna watu ambao hawajaelewa vizuri, lakini sisi ni wagonjwa wa kiakili ama tunasema ile kwa hisia zetu, kwa sababu tunatumia madawa. Mwanzo mtu unaweza ukakaa sawa, ukaja mwili unaanza kupoteza, unaona, alafu unaanza kupoteza imani, baadaye unakuja akili. Sasa tukija kama safari yangu mimi ya uachaji ilikuwa ni ngumu kwa kweli, na kuna vitu kweli vilinikutia vikanipelekea kuweza kushawishika, kwa sababu kama hapa nimefurahi kumwona na mwenzangu Suleiman, naye nilimtumia hii link ameweza kuchangia mwanzo, na mimi mwanzo kidogo ilikuwa simu imeleta problem, lakini ni mfumo ambao ulinisaidia Sober House kwa staili nyingi, hata ulivyosema ndonga, maana hapa kuna mwenzangu mmoja ananiambia bana, umetia ndonga, kwa sababu ndani humu tunasema ndonga, kufunga mlango na geti, na tunasema kuna nguvu kubwa, kwa sababu nguvu kubwa kama tunasema ni power greater. Mwanzo unawezekana ukawa na nguvu kubwa ya mtu ndani ikawa ndo ndonga yako, baadaye ukitaka kutoka unakuta na mlango umefungwa, kuna ndonga pia. Kwa hiyo hichi hii hii slogan ya ndonga pia ni kwetu sisi inatuhusu sana, maana ndo tunaitumia sana. Kwa hiyo kama safari yangu mimi ya uachaji, kuna vitu kweli vilinikuta ndiyo ikanipelekea kuweza kuacha utumiaji wa dawa za kulevya ama utegemezi wa dawa, kwa sababu nakumbuka nilisoma ama nilisomeshwa vizuri, familia ilinitegemea, ni mtoto mzuri, lakini nimejikutia naingia kwenye madawa ya kulevya from nowhere niseme, bali najua ni vishawishi, marafiki, sehemu ndizo zilinipelekea kuingia katika utumiaji. Kwa hiyo na nikateseka, nikaathirika, nikajaribu njia hii na ile ya kujaribu kutoka, lakini ilikuwa ni ngumu kwangu, kwa sababu nilipokuwa nikitumia na nataka nitoke, lakini sijui nitoke vipi. Mlango wa kutokea ulikuwa ni mgumu kwangu, kwa sababu inafika kipindi natoka ama nasafiri, nawacha utumiaji wa dawa, lakini nikirudi najikuta narejea tena katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kikiniathiri sana, na kuwa mtu mzuri, baadaye nabadilika na kuwa tena yule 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 mtu mbaya, mchafu, matukio mingi. Kwa hiyo nashukuru kama hapa sponsor wangu Suleiman alinionyesha njia na si njia tupu tu, mwongozo ndio ulionisaidia, kwa sababu alikuwa akinipa mwongozo mzuri na mimi nilikuwa niko tayari kuufuata, kwa sababu nilikuwa nimeshachoshwa na kuchoka na utumiaji wa dawa za kulevya, nikiangalia dharau, familia ishaniweka pembeni, ni mtu ambaye sifai. Na kama nikikumbuka katika safari yangu moja, nakumbuka Suleiman namuona ndo mwenzangu ambaye natumia naye na namuona yuko sawa, kwa kama tunasema kila shetani na mbuyu wake. Nikikaa sawa yeye kanirejesha, naye akikaa sawa na mimi nimempa vishawishi amerudi, lakini aliweza tunasema kaweza kunikataa na mtu wangu wa karibu. Tatizo liko wapi? Akaniambia hatuendani tena mimi na wewe sasa hivi.
Kile kitu kilini affect katika akili yangu, nikaona huyu leo ananikataa mimi, lakini ndiye mtu ambaye alokuja kunitoa ama akanikomboa katika utumiaji. Na pia hapo hapo mtu ambaye alisafiri, tunakaa tunapanga mipango yetu ya safari, ameenda Marekani, amerudi, na ambaye umerudi kuja kufanya nini wewe huku, maisha haya unavyoyajua hivi na hivi, lakini baadaye ni mtu ambaye alioniokoa, na mimi nashukuru mpaka hivi sasa hivi nimeweza kuokoa watu wengi, kwa sababu nilikaa kwenye nyumba ikanisaidia, na sasa hivi niko na nyumba ambazo pia nasaidia wenzangu wenye tatizo la utumiaji wa dawa za kulevya. Unanisikia mwalimu?
Tunakusikia vizuri sana sana, hadithi yako kusema kweli inasisimua, ndio maana tunanyamaza kimya kukusikiliza.
Eh, kwa hiyo kwa hiyo eh, kwa hiyo katika safari ya uachaji inakuwa ni ngumu kweli, kuna vitu vingi mpaka ugonge ukuta.
Na muendelea.
Kwanza unaomba nia, niliomba nia kwa sababu kila nikikaa sawa najikuta mi narejea tatizo nilikuwa silijui nini, lakini nashukuru kuingia Sober House nikaweza kujua tatizo langu, ule ugunduzi ama ile solution nikaipata kuwa vipi natakiwa niishi, ni mgonjwa kama wagonjwa wengine, niweze kufuata miko, niweze kusikiliza, ndio nitaweza kupata mabadiliko. Na nashukuru Mungu, baada ya kufuata mwongozo nimejikuta safari yangu imekuwa nyepesi hadi leo natafuta mwaka wa 14. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuweza kutoka na huku nyuma pia nikiweza kusaidiana na wenzangu. Mi nafikiria nitaishia hapo kwanza, wana na wenzangu pia wapo hapa wanawashwa na kuweza kuchangia hii mada.
Haya, asante. Mpe bwana Twahir hapo.
Bana Twahir, eh?
Naam, naam, atupe naye uzoefu wake pia.
Haya, hapa yuko Fauzi hapa.
Ah, Fauz, Fauz, okay, Fauz. Mhm. Fauz, mpe Fauz.
Haya.
Asante.
Salamu alaikum wa Mohamed na washiriki wengine.
Alaikum salam sajidi yangu. Alaikum salam wa barakatuh. Naam. Tu.
Haya, mimi kwa upande wangu nikizungumzia kuhusiana na kuacha, aa, kama president wetu hapa alisema kwamba nia, uwe na nia na dhamira ile.
Waalaikum salam.
Ila kwa upande wangu mimi naamini kuwa na nia na dhamira, lakini ipate na sehemu sahihi, kwa sababu kama mimi safari yangu ya kuacha utumiaji ilianzia kwanza familia. Familia walifanya jitihada hiyo, walinisafirisha kutoka Unguja kwenda Komoro, nikakaa mwaka na miezi 9 kwa ajili niache dawa za kulevya, lakini nikajikuta niliporudi tu Zanzibar, siku ya pili nimeanza kutumia, kwa sababu nimerudi kukaa na watu wale wale, kampuni ile ile, sehemu zile zile. Lakini kama bado hawajachoka, nikapelekwa kwenye taasisi za kidini ambazo wanaita fisabilillahi, kwa sababu mimi nashukuru kidogo pia nimesoma masuala ya dini dini kidogo. Kwa hiyo pia waliona labda sehemu sahihi nitakwenda kuamsha imani yangu ya kidini, lakini pia nimekwenda kule miezi 4 katika fisabilillahi wanaita, lakini nilivyorudi tu bado nikajikuta narudi katika utumiaji, lakini ndio mifumo mbalimbali ambayo nimepitia. Lakini nilivyokuja Sober House nakuta kitu tofauti ambacho kimesaidia nia yangu kufikia nilipopataka, kwa sababu anasema nia bila matendo haiwezi kufanya kazi. Kwa Sober House nimefika, nimekutana na mifano ya watu kama mimi, wamepitia njia kama mimi, ndio kitu kilichonipa matumaini kuwa na mimi nitaweza. Na zaidi yake nimekuta masomo. Mimi naaminia zaidi kwenye elimu, Sheikh Mohamed, kwa sababu kitu ambacho kimetengenezwa kielimu, maana watu dawa ya kulevya heroin wamekaa laboratory, wamechanganya ingredient mbalimbali mpaka imetokea dawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuacha dawa kunahitaji elimu, haiwezi kuachwa kibubusa. Tukae na mifumo gani? Kwa hiyo Sober House imenipa elimu kwamba okay, baada ya kuwa nimekaa nimefahamishwa, kwa hiyo nimepewa miko siku ya leo, najua kwamba ili nikitaka nikiwa ninaweza kurudia, kama nitakaa na watu wale wale, nitacheza na vitu vile vile, nitakwenda sehemu zile zile, lakini kama nataka kubakia safi, najua kwamba leo nitakaa na waraibu wenzangu ambao wamepata nafuu. Kuna masomo yetu yanatuambia twende katika sehemu zetu, kuna mikutano yetu tunakutana kila siku, tuwe na mtu maalum ambaye anatuongoza. Siku ya leo tunamuita sponsor, tunashare naye changamoto, sababu changamoto nazo tunazokutana wakati hatutumii madawa zinakuwa kubwa, kwa sababu mifumo yetu yote ya maisha tuliikabili tukiwa tunatumia madawa. Ndio maana anasema hatukuweza kuishi maisha kwa nyakati zake. Sisi tulikuwa sio wa maziko, sio wa harusi, sio wa mikutano wala nini. Kwa hiyo siku ya leo tunapojichanganya sehemu zile, tunakumbana pia na changamoto.
Lakini tukiwa na huyu sponsor ambaye ametangulia kubakia kuwa safi, tukimwelezea zile changamoto, wanatupa mifumo ambayo tunapita bila kurudi katika utumiaji, kwa sababu na wao mara nyingi wamekumbana na changamoto zile zile. Mimi zaidi naweza kusema kwamba zaidi naweza kumshukuru hapo Suleiman Mauly bosi wetu kwamba ni watu ambao wamechangia kutuwezesha watu wengi kubakia safi siku ya leo, kwa sababu wao ndo waanzilishi wa mwanzo, wamefungua hizi nyumba za sober house, wametupa hiyo elimu ambayo na wao wameipata, kuwamsaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo nasema kutoka katika dawa za kulevya, mimi kimchango wangu kwamba inategemea dhamira, lakini dhamira ipate na elimu. Dhamira bila mwelekeo au elimu haiwezi. Nitakupa mfano mmoja kabla sijamaliza kidogo. Wanasema kama nakwenda kidogo, samahani, kwamba mfano Mtume sala salam alitaka kuabudu, lakini kabla hajamjua Mungu wake, sawa, ingawa dhamira yake anajua anataka aabudu, lakini ataabudia nini wakati hana elimu? Kwa hiyo alianza kuabudia kitu sahihi baada ya kupewa elimu kwamba mimi Mungu wako nipo, kwa na kwa mfumo hii utanifikia. Ndivyo alivyoanza na ndio mafanikio yalipopatikana mpaka ikaenea na dini. Kwa mimi naaminia zaidi kuhusiana na elimu na hasa Sober House. Siku ya leo mimi Sober House ndio sehemu ambayo naiaminia zaidi, sawa, na elimu ambayo ipo ndio inanisaidia zaidi. Na nipo nashukuru nimefahamu hayo mafunzo na kila kitu. Kwa hiyo na mimi nipo sasa hivi kama mkufunzi na nafahamisha kile ambacho na mimi nilifahamishwa. Wanasema tunaweka hicho tulicho nacho kwa kukihifadhi, tunawapa watu wengine na wao, ili uwe ukumbusho kwetu sisi, lakini na tunawasaidia wengine. Asante, mimi nitamalizia hapo Sheikh Mohamed.
Haya, asante. Naona Nadia anawasha mic. Nadia, naam, unasemaje? Una kauli, una swali au una mchango gani?
Na, nataka kuchangia kidogo alafu nitatoa swala. Kuchangia ni kuzungumza tu kidogo kwamba tumeona kumbe umuhimu wa kuwa Suleiman awe ni mtangulizi wa kutufungulia kipindi chetu kwa leo.
Tafadhali endelea.
Kama nilivyotangulia kusema ni mpiganaji na karibu wahanga wengi waliokuja hapo kutoa maelezo wamepita kwenye mikono yake. Kwa hiyo nilitaka kuongea katika hilo, lakini pia nilikuwa na suala, sijui nani atakuja kulijibu kati ya hakimu au mwingine yeyote mtakayemchagua katika suala la kuacha kutumia. Wametoa mifano mingi na vigezo vingi labda vya mtu kuacha, na suala langu ni dogo tu, hivi kuacha, urahisi wa kuacha, maanake ni kuacha ni ngumu kwa maelezo yao, na tunaamini ikiwa wanavyoeleza mfumo wanaopambana nayo katika kuacha, kwa hiyo ni ngumu. Lakini je, kunapatikana uwepesi wa kuacha iwapo mtu atakuwa afya yake bado haijaathirika sana, au inategemea na madawa ya anayoyatumia? Kwa sababu kuna kutumia madawa makali sana au kuchanganya sana, kuna kutumia madawa kwa kipindi kirefu sana, na wapo wanaotumia tutasema katika kipindi kifupi, lakini wamechanganya madawa mengi. Sasa katika kuacha kwao watu hawa, afya ya kimwili maanake au kinga, tuzungumzie mfumo wa kinga una nafasi katika kuwasaidia wao kurecover haraka? Asante.
Shukran Nadia kwa swali hilo. Je, kuna mtu ambaye anataka kuchangia majibu yake? Naam, Suleiman.
Uh,
Suleiman, karibu, karibu.
naam, unajua Sheikh Hassan, hilo ni swala zaidi la kidaktari maana yake ni swala la linataka elimu ya udaktari zaidi, lakini kiufupi tumeona mifano kupitia experience zetu na za wale waliopitia katika program kwamba ni sawa kabisa. Kuna watu ambao wanapiga sindano, unapiga sindano tofauti na yule anaotumia kwa njia ya kuvuta. Ile njia unayotumia na aina ya dawa inaathiri kwenye uachaji wako. Mimi nilikuwa nikipiga sindano, kwa hiyo maumivu yangu kipindi nilichoacha yalikuwa makali sana, temperature ilikuwa inakuja juu sana, na nilikuwa nahisi naweza nika karibia kufa, na kuna watu wamekufa pia katika program kwa sababu walikuwa wakipiga sindano na kile kipindi wanaochoacha tayari washakuwa na complications zingine, tayari walikuwa na virusi vya ukimwi Na tayari walikuwa hali zao za afya ziko duni sana. Kwa hiyo unga ndio ulikuwa yani kiufupi ukikandamiza yale maumivu na kuyaacha yale maumivu walivyoacha unga hakuchukua muda katika kipindi chao cha uachaji wamekufa. Tunawajua baadhi yao na Mungu awafanyie wepesi huko walipo. Kwa hiyo definitely afya yako na njia ya utumiaji wako itaathiri njia ya uachaji wako. Lakini kabla ya hapo, kuna swala ya Sheikh Hassan, naomba la hatibu, kama ninaweza kupata nafasi, naomba nilielezee kidogo. Ameuliza nafasi ya jamii.
Tafadhali, tafadhali, naam, tafadhali endelea.
Yeah, nafasi ya jamii. Unajua katika uachaji kuna kitu kinaitwa client resources au recovery capital, eh? Tunahitaji, kuna watu wanakuja kuacha hawana chochote, hawajui wataenda wapi, na nia zao nzuri tu za kuacha, wanataka kuacha, na pengine pale walipo washaanzia ile process, lakini huyu mtu hana hata akimaliza ile nyumba hana pa kwenda, hana pa kuishi, hajasoma katika maisha yake, hana ujuzi wa aina yoyote. Hii inaitwa client resources au client recovery capital kitaalamu au client resources. Na nyumbani tunavyojua hali ni ngumu, eh? Kwa hiyo hili jambo saa nyingine linaweza likawa kikwazo kwa watu ambao wanataka kuacha madawa ya kulevya. Kwa hiyo na jamii inaweza ikaingia hapo katika kutoa support, pengine kuangalia jinsi gani watu wakishakuacha, kwa sababu sober house uzoefu wa kuachisha watu wanao au watu walioacha madawa ya kulevya wanaweza kuwasaidia watu. Hamna mfano wa mteja kuweza kumsaidia na kumuongoza mteja mwenzake kupitia experience, eh. Lakini badala ya hapo ile kupata uponaji wa endelevu, hapo jamii inaweza ikaingia pengine katika kusaidia sehemu ya pili. Lakini kuna suala la awareness kama hivyo ndugu kaka yetu Hassan, unajua hili jambo unofanya ni kubwa na binadi ya hichi kipindi ulichokiweka hapa sasa hivi mi nashukuru sana na Mwenyezi Mungu atakupeni kila la kheri inshallah, kwa sababu hii swala la awareness ni muhimu sana. Unajua linawapa watu nguvu, kama leo sauti zetu kusikika, Juneid na wenzangu kuwasikia na yani voices to be heard, eh. Hizi ni swala muhimu, na pia elimu inapatikana kwa kupitia awareness kama hizi na watu wanapata kuelewa, kwa sababu inawezekana kwamba hizi jitihada zinaendelea kwa upande mmoja, lakini kuna kama hakutokuwa na awareness kama hizi zinaweza zile jitihada pia hazikui. Hata viongozi wa siasa saa nyingine tumeona kule nyuma walizitia nguvu sana hizi vitu kama hivi, yani sehemu ya jamii pia. Na la tatu kwamba tukiangalia suala la elimu, jamii ina sehemu kubwa sana ya elimu. Sio suala hili, sio suala ambalo la watumiaji tu peke yao, lakini kuna wataalamu ambao wana experience na wana ujuzi wa kutosha, wanaweza kuelimisha mambo mbalimbali. Kwa mfano ndugu yetu mwalimu amesema yeye amepitia katika program za harm reduction, program za methadone. Methadone ni dawa mbadala ambayo inachukua nafasi ya opium, it's a OCT, opium substitute therapy. Kwa hiyo intervention hizo hazifanywi na watu walioacha madawa ya kulevya, ni intervention ambazo zinafanywa na healthcare professionals, madaktari, ma counselors, ma psychologists, watu ambao wanaimonitor ile dawa ambayo ni dawa mbadala ya heroin, na hiyo program ina ni sehemu ya harm reduction, ni sehemu za nini ni, ni, ina, ina ina ni swala ambalo linatumiwa na wataalamu. Kwa hiyo jamii ina nafasi yake pia hata katika sehemu ya kupiga vita unyanyapaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifikiria kiufupi, njia kuu ziko ni mbili. Njia ya mwanzo ni abstinence ambayo sober house inaingia hapo. Wengine wanaacha kwa njia za dini, wengine wanaacha wenyewe wanajifungia yani nyumbani kama kaka yetu Hakim, na there is no wrong door katika abstinence. Hatuwezi kusema hii sahihi, huwa lazima aache sober house au lazima ajifungie nyumbani. Yoyote atakayofanikiwa kukaa safi bila ya kutumia kwa njia yoyote, hiyo ni njia sahihi. Na ya pili ndo tunasema hii harm reduction kama hizi methadone. Hii harm reduction, njia ya pili ni kwamba kupunguza athari, yaani kama wewe basi huwezi kuacha au hili lengo la kuacha hutolifikia kwa sasa, kwa hiyo tutatumia mbadala mpaka hapo ambapo utakapoweza kuacha.
Na harm reduction ni component kubwa sana, inaingia vitu vingi sana. Kwa mfano utasikia unajua kwamba Zanzibar wateja wanaotumia sindano, moja katika research zinaonyesha kwamba wako 3,000, na kati ya 3,000 asilimia 11 wana HIV, na hii HIV wanaipata kwa sababu ya kushare sindano. Kwa hiyo sehemu ya harm reduction pia inazungumzia utumiaji wa sindano salama, na mjadala wake unaenda kama hivyo. Na pia sehemu ya harm reduction kuwafundisha watu jinsi gani wataweza kufight overdose. Kuna swala zima la overdose. Overdose ni mtu ambaye anatumia madawa mpaka inafikia kiwango kwamba anapoteza ufahamu wake, ana lost conscious, anakuwa karibia kufa. Kwa hiyo kuna njia gani unaweza kumsaidia, na component kubwa sana, sitaki kwenda mbali sana huko, lakini kiufupi kwamba ndio njia zetu kuu mbili hizo, abstinence na harm reduction na there is no wrong door, na jamii pia ina sehemu yake kubwa kama hivyo awali ilivyotangulia kusema. Kwa hiyo kwa sasa hivi tu nitasimamia hapo. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana sana kabisa ndugu yangu Suleiman, asante sana pia kwa mara nyingine kwa kuchangia na sisi maarifa yako makubwa ambayo kama ambavyo imesemwa hapo kwamba takribani wengi waliopo hapa na bila shaka walioko nyumbani Zanzibar ambao hapa hatunoi kipindi, lakini mara nyingi wanakutaja wewe kwamba umekuwa ni kigezo chema kwa wao, ni hero shujaa ambao umewatoa. Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi huko uliko na Mwenyezi Mungu akulipe kwa jihadi yako ambayo umeipigana.
Amin. Kwa sote.
Kwa hakika tunakuwa fahari sana sana kabisa. Na swali ambalo kwenu nyote ambaye angependa kulijibu kwa hakika swala hili nyote ambao mmezungumzia kuhusu namna ya kujitoa katika swala hili, sijasikia hata mara moja mkitaja nafasi ya mkono wa sheria. Maanake huwa tunakuta mara nyingi kuna video zinatumwa katika mitandao, tunasoma katika magazeti au katika habari, mtu akamatwa akafungwa miaka 5, akafungwa miaka 20, akafungwa hivi, akafungwa hivi, lakini hamjawahi kuitaja kwamba ni njia ambayo inamsaidia mtu ambaye ameingia amezama katika swali hili katika matumizi ya madawa ya kulevya kwamba ni njia ambayo inawasaidia.
Katika
Je, mnaona kwamba njia hii haina msaada wote au hamjataka tu kuitaja? Tahir, naam, karibu karibu Tahir, naam naam, karibu karibu tafadhali, karibu sana.
Swala liko katika hapa kijamii, kama mambo ya kwenda jela, vituo vya polisi, sehemu za sheria, mimi mote nishapita, lakini hamjasaidia kitu kwa upande wangu.
Twende wewe mzee.
Ka, yani mimi vituoni ilikuwa ni nyumba yangu, haiwezi kufika mwaka mimi siende kituoni. Ilikuwa kila baada ya mwaka nitaenda mara mbili mara tatu, lakini kulikuwa hakujasaidia kitu, kwa sababu nilikuwa tayari nina nia, lakini yangu ilikuwa inavunjika kwa sababu nilikuwa sina elimu.
Kwa hivyo jibu lako fupi ni kwamba unaona hizi hatua ambazo tunaziona polisi kuvamia pahala wakamata wakafunga mashati ukapeleka mahakamani mkafungua mtu akafungwa miaka 3 4 jela, wakati mwingine mpaka tunasikia wengine, manake mara moja nimesikia kwamba sheria inamfanya mtumiaji tu wa kete moja ya heroin na ambaye analeta magunia kwa magunia au mapasel kwa mapasel hapo kuyauza kuyasambaza, wote hukumu yao ni moja. Kwa hivyo unataka kusema kwamba si kwamba inasaidia chochote katika kupambana na angalau katika kuwaondosha watu ambao tayari wameshazama kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Leo Unajua kuna watu wanadhana kama mteja ni mhalifu. Kwanza mteja si mhalifu, ila tulikuwa tunafanywa tu kama wahalifu.
Mm-hmm.
Mteja si mhalifu, wala mteja kituoni, polisi, jela sio nyumba yake kabisa. Mteja nyumba yake ni katika sober house na kupata elimu ya NA, kwa sababu kama jela mimi nishaenda mara nyingi tu, lakini kendo kule kule ndiko nazidi kupata ujinga, sio kwamba akitoka hivi hivi kuonesha zaidi kwamba leo kuna mtu nilikuwa namwambia, zamani tulikuwa tuna pahali kunaitwa mpiga duri kule, tulikuwa tunakimbiza askari wanatukimbiza, ndo tunaenda kujificha kule, na wenzetu wengi sana ndio walipata HIV kwa mambo ya kujipiga mashindano. Lakini nakumbuka ikafika mwaka wakawa wanatufuata wateja wenzetu ili kutuelimisha shindano hizi msichangie nini nini, tulifaidika kuliko wakati ule, sababu mitaani tulikuwa hatukai kwa sababu tunaogopa, tunaenda kaa huko maporini, tulizidisha tu wao wakatuona wahalifu, kumbe sisi wakati ule ilikuwa tuko katika ile uwazimu wa hali ya juu kabisa, sababu kila mtu alikuwa yuko safi kwamba wewe usipambane na madawati, sisi tumeona ndo adui upande wetu, na wao walitufuata sisi tuwaone maadui.
Asante sana, shukrani sana shukuru Abu Dhahir. Je, kuna mwingine ambaye atakuchangia kuhusu swala hili, sheria,
Ah.
Eh, mi- mi hapa kwa Mohamed, kidogo nataka niongezee hapa kitu kidogo.
mikono ya sheria, mnavyotendewa watu? Naam, Junaid, endelea.
Asante.
Mi nafikiria sheria zinapaswa ziweze kubadilika kwa sababu juzi juzi tu tulikaa kikao tukawa tunazungumza, kwa sababu sheria ya mtu muuzaji, mletaji na mtumiaji, sheria ni moja, wakati mtumiaji ni mgonjwa. Umeona eh? Sababu sisi hatufanyi biashara, sisi ni wagonjwa. Kwa hiyo unakuta yule anokamatwa na kete mbili na anokamatwa na kipolo, sheria yote inakuwa ni moja, wakati tayari sisi ni watu ambao tunahitaji msaada, tushaingia kwenye ugonjwa. Umeona eh? Kwa hiyo hapa sheria watu wamekaa, nafikiria muda mfupi ili swala linazungumzwa ama litazungumzwa kuwa sheria inabidi ziweze kubadilika, kwa sababu mtumiaji sio mhalifu na yeye hafanyi biashara, kwa sababu angalia kitu kimoja, mtu saa ingine unaenda kununua dawa, mimi ishantokea ile pesa yangu ndiyo inachangiwa chakula, umeona eh? Alafu baadaye mi naenda kuomba makoko. Sasa unakuta pale mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo sheria, mi nafikiria katika mfumo wowote ambao utakaokuwa unaendelea lazima ziweze kubadilishwa ili tutizamwe sisi watumiaji ni watu ambao tunahitaji msaada zaidi, sio punishment, na watu waweze kupatiwa elimu. Na hii yote nafikiria ni watu ambao kama viongozi, watu wakubwa, mataasisi waweze kupata elimu kwanza, wafahamu mteja ni nani ama mraibu, kwa sababu mraibu yeye akili zake tunasema zinaishi kwa kutumia na kutumia ili aishi. Kama hajatumia akili yake haiwezi kufunction chochote. Kwa hiyo tayari inakuwa ni mgonjwa. Ndio pale tuliposema mwanzo kuwa huu ni ugonjwa wa kiakili, sababu mtu anafika mwaka mmoja, miaka 5, 10, alafu anarejea. Kwa hiyo inakuwa ni ugonjwa, kuna miko aifuate. Kwa hiyo sheria, mi nafikiria ni ziwekwe sawa, ili tuweze na sisi kupatiwa msaada. Naishia hapo.
Halo,
Na naomba kuchangia.
Naam, naam, Suleiman.
halo.
Unajua kuna suppliers na kuna ambao wana demand ile biashara wana demand, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa serikali i- ifocus zaidi kwenye suppliers na hawa kwa sababu watu wa, sorry, serikali nakusudia vipi? Kwa nini unga upo? Kwa sababu there is a demand. Kwa nini watu wanaleta unga? Kwa sababu watu wanautaka unga, soko lipo. Kwa hiyo sisi vipi, sisi kama Sober House ama watu ambao tunashughulika na masuala ya treatment na elimu, focus yetu zaidi ni kukinga watu, vijana wetu wasiingie, na wale walioingia tutawanusuru vipi ili kupunguza ile demand. If there is no demand, kwa hiyo kutakuwa hamna haja ya ile biashara kuingia. Kwa hiyo tunaona serikali inatumia pesa nyingi zaidi kuhusiana na kucut supply ambao hatuoni kama wanafanikiwa in a way that unaposema unawekeza zaidi kwenye ukamataji, miaka yote tunasikia wanakamata kuna budget zinaenda kwa wakamataji, vikosi na vitu kama hivyo, na hatuoni chochote ambacho kinachokuwa na hata ile pesa wanaoingia kuwakamata hawa watu watumiaji ambao kwenye demand pia ni pesa ambao wanapoteza tu, kwa sababu hawa askari wao kubwa ni kuchukua rushwa. Nafikiri ukiacha mimi mwenyewe binafsi nishakamatwa na askari mara nyingi, na mara zote nikiwa na pesa sijai kufika kituoni hata siku moja, tunamalizana huku huku, na hata kama ninafika kituoni sijamaliza, hajamalizana na mimi kituoni, hawajamalizana na wateja vituoni, wanaenda kumalizana na majaji mahakamani. Mfumo wa rushwa katika nchi yetu unajulikana, na hata kama tunamkamata huyu mteja tunamfunga kule jela, pia hasaidiki. Na ukumbuke zote ni huduma hizo, tunapomweka ndani tunamhudumia, mahakamani tunamhudumia, zile yote process. Kwa hiyo ile resources inaenda sehemu ambayo sipo na wala haina tija. Kwa hiyo ndo pale tunapoangalia maybe hizo sheria zinatakiwa ziwe reviewed. Alafu ukiangalia kwamba ukitaka kujua kwamba kweli serikali yetu haikujipanga vizuri kwenye swala hili mpaka leo hamna Maanake hata hizi sober house zote ziko chini ya Drug Control Commission na mkuu wetu ni kanali, which is vitu ambavyo mara nyingi sisi tushapiga kelele kwamba vipi mnatuwekea kanali sisi watu ambao kanali yeye professional yake ni ukamataji, wala hahusiki na mambo ya treatment. Na ukiangalia katika chini ya Wizara ya Afya hawana ile mental institute, haiko, haijitegemei, bado iko chini ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hamna hata zamani tulikuwa mbele, tulikuwa tuna departments. Sasa hivi tumerudi nyuma, ile department imevunjwa, kwa hiyo kila kitu chetu kinaenda tume. Mi binafsi naona sio sahihi, ukiacha mbali resources nyingi utambua budget ya tume kwenye kusaidia wateja milioni kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, lakini hizi pesa hazifiki kwa hizo sober house hizo. Ukiangalia zamani tu walikuwa wakipewa msaada angalau kwa mwaka akipewa budget ya kulipa kodi. Sasa hivi kuna makanali kule wala hazifiki hizo budget wala sober house hawasaidii chochote na serikali. Umeona vitu kama hivi yani ukiangalia na hizi na bajeti na kila kitu na hizo policy zao zote hazina faida, si ndio? Hatuoni kama zina target mhusika huku chini. Yeah, kwa yani naongea kwa hisia kwa sababu tulikuwa tushafika sehemu ambapo community yetu ilikuwa imegrow, iko very strong, alafu ina mwelekeo mzuri. Hata sober house ukiangalia nyingi zimefungwa, Pemba, Unguja, nyingi zimefungwa kwa sababu serikali hawatoi support inayotakiwa na wala sera zao hazimpi priority, hazipi priority treatment, zinaipa priority ukamataji ambao ukamataji wao wenyewe haufikii kokote.
Wow. So deep hakika, so deep. Asante sana Suleiman, so deep ambao unazungumza hapa, na hofia kwamba muda wetu unatukimbia sana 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 kabisa, lakini oh, so deep manake ambao unazungumza hapa, namna gani ambavyo kumbe ule mfumo wenyewe mzima ambao unaitwa mfumo wa sheria, manake ni kama vile kwamba pamewekezwa nguvu kubwa kuamini, tuamini kwamba matumizi ya vyombo vya dola, matumizi ya nguvu za kisheria yanalenga katika kukwamua au kwa kuamua watu au kupambana na madawa ya kulevya, lakini kumbe yenyewe yanasaidia katika kuendeleza, kwa sababu ya ufisadi na rushwa na mambo ambayo wanazungumza yamo ndani yake. Asante sana Suleiman. Tuelekee mwisho mwisho wa mazungumzo yetu kwa leo, kwa sababu takriban tumeshamaliza muda wetu wote. Ningependa labda kumkaribisha mwalimu Musa, nimekuona una washa washa mic, lakini kabla ya hapo Kejam alikuwa amebonyeza mwanzo. Kejam, tafadhali karibu,
Salamu alaikum. Narudi tena.
Karibu tena.
Haya bwana, nimewasikia wenzangu wengi wanachangia hapo na wanalalamika kwenye sheria yani ya kukamata na kuweka. Siku zote mteja ndo anakuwa mhalifu, tulivyoaminishwa, lakini mimi ninavyojua mteja si mhalifu. Wahalifu wanaoleta, kama hamna, nadhani itakuwa kama dawa haifiki mtaani, itakuwa hakuna mteja ambaye yule anaenda kudaka ile dawa. Na siku zote sisi watu wa Sober House tunalalamika siku zote, watu wapya tutazuia vipi kundi jipya? Na sasa hivi sie tumetoka, tunashukuru Mungu na siku zote kama tunavyosema, na bado sisi tumo katika kundi hilo hilo, lakini siku zote tunaomba dua kwamba kundi lisiendelee, lakini siku zote tunaona makundi mengi mengi mengi, vijana wapya wanaingia kwa sababu dawa mpya kama hizo, kuna skankas, kuna nini zinaingia na vitengo vinaundwa, na hivyo vitengo siku zote na sijui vimekuwa ndo tuseme imekuwa sababu ya kuendelea au vipi, ile dawa iwepo, kwa sababu anakamatwa mteja, na mteja yeye hana tatizo, kwa sababu kama hakuna dawa nadhani mteja hawezi kupata dawa eh. Mimi mpaka hapo tu nimefurahi kwanza wenzangu walivyochangia, na nashukuru sana leo nimesikia watu wameongea vizuri, nimemsikia Suleimani, nimemsikia Juneid na grupu yake hapo, washikaji walikuwa nao hapo mjengoni. Mimi niko nyumbani leo, nimekaa nyumbani hapa peke yangu naongea, lakini nimeshukuru sana.
Asante, asante Kejam.
Naam, Nadia pia ninakuwa tena bonyeza, lakini kwa nini tusimpe Musa kidogo? Musa, tafadhali karibu.
Asante sana, nashukuru mada nzuri, watu wanachangia vizuri kabisa, lakini mchango wangu kwangu kwamba vipi mtu anaweza kujinasua katika uraibu. Naona mambo yako mengi, lakini hatua nne nzuri zaidi. Ya kwanza, kuepuka sehemu za kupata madawa ya kulevya. Ya pili, tunawanasihi sana tujiunge katika mazoezi, tuwe tunafanya mazoezi sana. La tatu, tutafute kazi za kufanya ili tuweze kupata vipato kwa kuendesha maisha yetu. Lakini la mwisho, tujikubali kwanza kwamba tunaanza maisha mapya. Asante sana.
Asante sana kabisa Bwana Musa. Naam, Nadia tafadhali karibu tumalizie malizie.
Asante Mohamed, mimi nitajikita zaidi kwenye sheria. Sio haishii tu kwamba ukamataji na hukumu wanazopata waraibu, lakini sheria kwa upana wake kuna haja ya kufanyiwa review, kwa sababu sisi tunaoshughulika na hao ambao wameamua kuacha, tunajaribu kuwasaidia namna nyingine za kuendeleza maisha yao ili waweze kurudi kwenye jamii wakubalike na kuwajengea tena ule uaminifu ambao walishaupoteza kwa matukio walioyafanya wakati wakitumia. Lakini unakuta kuna baadhi ya taasisi, cha kusikitisha sana, za serikali kwamba watu hawa hawawapokei. Kwa mfano, tunaye mhanga mmoja ambaye baada ya kutoka sober house katika kukaa naye na kutaka kumsikiliza anafikiria kufanya nini katika maisha yake, kwa sababu ni katika mambo ambayo tunafanya pia, sio kwamba tunawatoa sober house tunazungumza nao tu tunatengeneza vipindi, no, tunajaribu kutengeneza mifumo. Sasa tutakuja kuzungumza huko mbele, vipi tunawasaidia kutengeneza mifumo ya wao kujishughulisha na kujitengenezea ajira. Kwa hiyo katika kuwauliza anataka nini ndoto yake, akasema yeye anataka kuwa driver. Kwa hiyo ikafuatiliwa taasisi fulani ambayo ina kitengo cha driving school, sitapenda kuitaja. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana wamejibu kwamba wao hawapokei watu wa aina hiyo ambao wameshawahi kutumia madawa ya kulevya, sio wanaotumia, ambao walishawahi kutumia, kwa maana hata kama ameshakuwa clean, sisi tunasema kama amesha graduate, amekaa sober house, amemaliza, kama alikuwa anatumia dawa pale mental, amemaliza, huyu yupo clean sasa, anataka kuanza maisha ya kijamii, kurudi kwenye jamii, kujenga tena ile trust iliyopotea. Bado unakuta kuna vyombo vya taasisi kubwa kubwa za kiserikali nyingine mtu kwenda kujifunza udereva tu ambao atalipia na fursa hiyo ipo kwa watu wote, lakini kwa sababu alishawahi kutumia madawa ya kulevya amekosa hiyo fursa. Kwa bahati nzuri alikuwa na plan B ambayo ameifanyia kazi na sasa hivi alhamdulillah anafanya kazi zake, kwa sababu alienda kusomea mambo ya upishi na yuko kwenye mahoteli sasa anafanya kazi. Sasa lazima tuangalie jamii na serikali na mifumo ya sheria na taasisi tofauti zinazohusika. Hawa tunaowakataa ni ndugu zetu, sio watu mbali. Mtu ameshajitahidi kuachana na mateso aliyopitia kwenye kuacha, anakuja kuomba fursa kwenye jamii ili aweze kurudi kuwa msafi na kuendesha familia yake, ananyimwa hiyo haki. Asante.
Asante sana kabisa ndugu yangu Nadia, jazakillahu alkhair. Kwa hakika pia ni jambo zito. Nadhani kwamba labda katika mazungumzo yetu yanayofuatia tuje tuzungumzie mahsusi mahsusi kabisa kuhusu hili suala la jamii inavyomwangalia mtumiaji wa madawa ya kulevya akiwa anatumia na hata baada ya kuacha kutumia. Nadhani kwamba litaweza kutusaidia pia au tutaweza kupata pia maarifa makubwa zaidi, ile hisia ambayo mtu anakuwa nayo baada ameshaamua kuacha sasa, ameingia katika jamii, vipi jamii inamwangalia, vipi inampokea, na je, kuangaliwa kule kupigwa kule kuna athari gani kwake katika kuendeleza au kuacha kabisa matumizi ya madawa ya kulevya. Nashukuru sana sana kabisa wachangiaji wetu wote hapa, Mwalimu Suleiman, Hakimu, Junaid, Musa, Tahir ambao mlizungumza hapa na wengine wote ambao mpo chini mnatusikiliza hapo. Leo Makhususi kabisa tumezungumzia kuhusu jinsi ya kuacha uraibu wa madawa ya kulevya, na tumepata watu hapa ambao ni wazoefu, na kwa hakika tunashukuru sana sana kwamba mwenzetu Suleiman ameungana na sisi moja kwa moja hapa kama mgeni rasmi na ametupa maarifa yake makubwa, kwa sababu yeye ni miongoni mwa veterans waanzilishi wa mapambano haya ya kujiondoa katika matumizi ya madawa ya kulevya kwetu Zanzibar, na amewasaidia wengi, amewainua wengi. Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi, azidi kumpa nguvu, na tunaombea pia na nyote nyingine hapa, Hakim na wenzenu Musa, Juneid, Mwalimu na Tahir na wengine wote wote ambao tumezungumza hapa na wengine, azidi kuwapeni nguvu, kuwaimarisheni. Na gumzo letu la NdongaTalk linaishi hapa leo, lakini ndio matayarisho ya gumzo linalokuja Ijumaa inayofuata. Asanteni sana kabisa.